Karibu sana. Leo ni siku nyingine. Huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, wakati mwingi, na hii ni sehemu ambayo tumekuwa tukikutana karibia kila siku, na huwa tunakutana hapa kwa sababu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kila ambacho huwa kinapita hapa huwa ni kwa sababu ya utukufu wake, jina lake, kwa uweza wake. So leo ni siku nyingine, tuko hapa na nipo na Prophet, na hii ni madhabahu yake hapa, umeelewa? Kwa hiyo tuko naye hapa kwa sababu kila ambavyo huwa tukikutana naye basi kuna vitu vipi ambavyo tunavisikia kutoka kwake, lakini kutoka kwenye Bible pia, kwa sababu mbali na mikasa, shuhuda ambazo watu wanapita hapa wanazielezea, lakini huwa kuna muhimu pia wa watu kufahamu sasa neno la Mungu kutoka katika Bible. Kwa leo ni siku nyingine tumepata bahati ya kukutana na Prophet hapa, so kuna mengi ambayo yatazungumzwa kutoka hapa. Prophet, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kwema.
Kwema, Mungu akubariki sana. Karibu.
Nashukuru sana,
Karibu kwa kutembelea. Mungu akubariki sana.
asante. Mtu akisema shalom, akisema Bwana Yesu asifiwe, ipi ina power zaidi?
Ndio. Jina la Bwana lina nguvu zaidi. Shalom maana yake ni amani.
Amani.
Kwa ni afu shalom ni neno la Kiebrania, sio neno la mbinguni au lolote.
Ah, okay.
Ni neno la Kiebrania kama sisi tunavyosema habari.
Ah, okay.
Shalom, lakini Bwana Yesu asifiwe ina nguvu zaidi kwa sababu Biblia inasema
Ah, eh,
kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana.
eh.
Kwa hiyo hilo jina watu wengi wanatakiwa walichukulie serious kidogo zaidi kwa sababu lina nguvu sana.
Sawa.
Lakini shalom ni vyema pia.
Ni vyema pia, lakini ya Jesus ndo ina power zaidi.
Amani. Hiyo ni ukitaka kwenye kiroho, hiyo ina nguvu sana.
Eh. Basi sawa, sisi tumefurahi.
Ndio.
Nimefurahi pia kufika hapa. Bila shaka na watu ambao wanatutazama hapo pia wamefurahi, kwa sababu kila ambavyo tukikutana hapa, maanake huwa kuna kitu kipya ambacho watu wanakwenda kujifunza, wanakwenda kusikia, wanakwenda kumjua zaidi Mungu.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
So tumefurahi, lakini imefika hapa kuna setup mpya nini hapa mazingira, na hii ni sehemu nyingine.
Ndio.
Hapa ni wapi? Maana mwanzoni kabisa wakati tulifanya kipindi ilikuwa tupo Sinza.
Ndio. Ndio.
Hapa ni wapi?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kipindi chako na kwa ajili ya huduma yetu kwa ujumla, kwa sababu tunaweza nikasema tumefanyika kuwa familia.
Amen, amen, amen. Okay.
Na tulikuwa Sinza, na interview ya mwisho tulifanya kanisa la zamani ambayo ilikuwa liko Sinza, lakini sasa hivi tumehamia Mbezi Beach, mahali ambapo wanapaita Tanki Bovu, mkabala kama sijakosea, nikiwa namaanisha pembeni au pembezoni, jirani na ukumbi unaitwa Primrose.
Okay. Jirani.
Ukifika Tanki Bovu ulizia mtu yoyote anapajua Primrose. Ukifika Primrose umefika Angels of God Ministries, Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Okay.
Primrose, Angels of God Ministries zinaangaliana hapo, ni majirani ya Tanki Bovu. Kwa hiyo karibu sana ibadani.
Okay, sawa. Na hapana urefu sana.
Hapana urefu. Ukiwa Mwenge ni basi moja, ukiwa unatokea Tegeta basi moja.
Yeah.
Sasa sijui maeneo mengine, lakini ukifika Mwenge wewe sema naelekea Bagamoyo Road, njia ya kuelekea Bagamoyo ulizia Tanki Bovu.
Eh. Eh. Eh.
Ukishuka hapo ulizia kwa Prophet David Richard au Angels of God au Primrose.
Eh.
Primrose ndo anapafahamu zaidi kwa sababu ni ukumbi wa siku nyingi.
Okay.
Tuko hapa.
Sawa.
Amen.
Nafikiri pia tutaweka namba ya Emmanuel Msaki. Kwa ni rahisi zaidi.
Yes.
Unajua unaweza kumuelekeza mtu, lakini kufika mwingine anaweza kawa au kafika akakwama sehemu.
Ndio.
So anataka aulize. So kuna namba hapo ya kuna mtu anaitwa Emmanuel ambaye ni assistant, ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa utaikuta hapo, kwa unaweza ukampigia pia.
Amen.
Sisi tumefurahi. Mimi pia nimefurahi kwa sababu kila nikikutana na wewe najua kuna vitu vipya.
Ndio. Ndio.
Mimi kila nikikuona wewe napata picha ya Mungu ndani yake kwa sababu ya position ambayo unayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila nikikuona huwa najisikia okay, najua kabisa hapa kuna kitu kipya na Mungu yuko mahali hapa.
Ndio. Mungu yupo.
Yeah, kwa hiyo sasa tunajifunza nini leo? Kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nishawaambia watu kwamba kuna wakati tutakuwa kuna series ya vipindi ambavyo tutakuwa tunavileta hapa ambavyo tutakuwa tunawasaidia watu, kwa sababu wewe ni mwalimu pia wa neno la Mungu na kuna watu wengi wako hapo Wengine waendagi kanisani, wengine wanasoma Biblia sababu ni mafumbo, wanashindwa kuelewa.
Ndio. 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 Ndio.
So tunajifunza nini leo?
Kwanza kabisa nawakaribisha wale ambao wanatazama katika jina la Yesu, na Mungu awabariki sana, na namwomba Mungu atupe hekima kwa sababu tunafanya mambo haya kwa ajili ya utukufu wa aliyeziumba mbingu na nchi na sio kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu.
Amen. Amen.
Na kwa kujibu swali lako leo, ningependa au kwa mapendekezo ya Bwana, inafaa zaidi leo tuweze kujifunza juu ya roho. Roho nikiwa namaanisha spirits, nikiwa namaanisha ulimwengu wa roho, nikiwa namaanisha jinsi ya kuweza kuelewa jinsi mambo yanavyoenenda katika roho.
Okay.
Now, mtu mmoja anaweza akasema mafundisho ya au fundisho la mambo ya rohoni au ulimwengu wa roho sio mafundisho ambayo yanafaa sana, kwa sababu nimekuja kugundua watu wengi wa injili kwao ni kukemea dhambi tu.
Okay.
Hiyo ndio injili. Davista, acha dhambi, acha dhambi, hiyo ni injili, which is fine, ni vyema na hamna mtu anayepinga. Hata mimi mwenyewe na mtu yoyote ambaye ana hofu ya Mungu ukemea dhambi ambavyo Mungu anapendezwa na sisi kuweza kuikemea.
Yeah. Okay.
Lakini kuna neno la ufunuo ambalo Mungu anawafunulia watu wake, kwa sababu hatuendeshwi na mafundisho ya kidini, bali tunaendeshwa na ufunuo unaotokana na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kwa leo, kwa ufunuo wa Mungu, ningependa kumsaidia mtu kwa kuweza kumelekeza. Sipendi kutumia neno kumfundisha kwa sababu anayetufundisha ni Roho wa Mungu, ila nitaelekeza kwa kile ninachokijua. Ulimwengu huu tunaoishi, Davista, ni ulimwengu ambao wanadamu au binadamu tumeshindwa kufahamu kwamba hatuko peke yetu.
Yeah. Okay.
Na namshukuru Mungu, wewe ni mtu ambaye umeweza kujaribu kwa namna moja ama nyingine kusisitiza na kuwafunulia watu kupitia shuhuda za kwenye programu yako kwamba hatuko peke yetu.
Amen. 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 Yeah.
Sasa kabla sijaanza, ningependa kumwambia mtu ambaye anatazama kwamba Mungu ni roho, sio mwanadamu. Wote tunakubaliana hilo.
Yeah.
Na kwa sababu Mungu ni roho na sisi wenyewe tumetoka kwake, inamaanisha kuna sehemu ambayo ya kwake iko ndani yetu. Ndio maana sisi wote tunakubaliana kwamba tunayo kitu kinachoitwa roho. Ushasikia na uhakika ushasikiaga neno kwamba roho ilimtoka au roho imemtoka au nikasikia roho kama inanitoka. Hiyo kitu roho ni kitu ambacho kiko halisi na kiko ndani ya kila mwanadamu ambaye yuko hai.
Yeah.
Sio aliyokufa, alio hai.
Hi.
Sasa kabla sijaongelea sana kuhusu ulimwengu wa roho, ningependa kukupa andiko ambalo katika Biblia, naomba nitumie tu kwa wepesi na kwa haraka.
Sawa. Okay, sawa.
Katika Biblia wa Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, basi Bwana ndiye roho. Basi
Ndiye roho.
Bwana ndiye roho.
Roho.
Aha. Sasa sio basi Bwana ni mmoja wa zile roho, hapana. Yeye ndiye roho.
Okay.
Unajua, basi Davista ndiye kiongozi, inamaanisha hamna mwingine hapo, si ndio?
Yeah. Yaani yeye ndo kila kitu.
Yaani yeye ndo yeye, alafu vingine vinafuata.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo basi Bwana ndiye roho, hiyo ni Wakorinto wa pili 3:17. Basi Bwana ndiye roho, walakini alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Basi Bwana yeye ndiye roho, walakini alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Now Biblia inatuthibitishia kabisa kwamba neno Bwana hapo inamaanisha Bwana Yesu, ambaye ndiye tunayemtumainia kama Wakristo na wale wote ambao wameweza Kuokolewa au kukombolewa kwa damu yake.
Okay. Okay.
Sasa basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho, alipo Bwana ndipo alipo Roho, si ndio?
Yeah.
Now unabidi ufahamu Mungu kama Mungu, Biblia inakiri kwamba yeye ni Roho. Na kwa sababu yeye ni Roho, alipo Roho wake yeye kuna nini? Uhuru, kuna ukombozi, kuna kuwekwa huru.
Huru.
Hapo ndipo penye uhuru. Alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kwa uhuru wa mwanadamu unaoongelewa hapa ndo nataka tuuelewe. Uhuru wa nini?
Okay, sawa. Yeah.
Maana haijasema uhuru wa kufungwa gerezani, haijasema uhuru wa magonjwa, haijasema uhuru huu, uhuru gani?
Upi.
Upi?
Okay.
Kwa sababu ukiniambia basi Davista ndio kiongozi, na alipo kiongozi Davista kuna uhuru, mimi nitakuuliza uhuru gani?
Yeah.
Uhuru, maana ukiongelea uhuru unaongelea nini? Biblia haija specify. Sasa ili mimi kwa ufunuo wa Mungu nataka nikuelekeze kwamba mwanadamu au wanadamu tupo kwenye vifungo ambavyo vinaweza visionekane kwa macho ya kawaida. Uhuru unaoongelewa hapo sio uhuru wa kutolewa kwenye gereza la kibinadamu au kwenye maabusu ya polisi, bali naongelea uhuru wa kitu ambacho kinahusiana na roho, kwa sababu ikiandikwa kwamba basi Bwana ndiye uponyaji na alipo Roho wa Bwana kuna uponyaji, tunatakiwa tuanze kwamba kwa sababu ni roho, basi uponyaji huu huanzi tu physically, unaanza kwanza kwenye roho, afu ndo unakuja kuonekana physically, si ndio?
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa palipo na Roho wa Bwana kuna nini? Kuna uhuru.
Yeah.
Watu wengi ni wagumu kukubaliana na kukiri na kukubali kwamba kuna vifungo.
Wengi.
Wagumu. Kwa mfano, na uhakika ushakutana na mtu ambaye anasema mimi siamini uchawi,
Yeah. Yeah, wako wengi sana.
mimi siamini, yani mimi siamini. Ukimfuata mtu ukamwambia wewe umefanyiwa jambo baya la kishirikina, watu wengi kauli yao ya kwanza kuikimbilia, mimi siamini.
Yeah.
Kwa hiyo kama siamini haiwezi ikanidhuru au ikaniathiri.
Ushirikina. Athiri. Yeah, yeah.
Lakini si kweli. Unabidi ufahamu kwamba vita vyetu sisi, Biblia inasema sio vya damu wala nyama.
Yeah.
Unajua Davista, watu hawajui kwamba mtu akijikuta au akikutwa ameingia kwenye matatizo, kwa mfano ana kesi mahakamani, ile kesi ikampelekea kufungwa gerezani, ana kesi mahakamani, ile kesi ikampelekea kufilisika au kunyang'anywa mali zake, ana maradhi ikampelekea mpaka kwenye kulazwa.
Yeah.
Unajua matatizo, hali ya uchumi, malumbano ya familia, ndoa, hisia, wengine wanafika point mpaka wanatumia madawa kulevya, wengine mpaka wanajinyonga, wanajiua.
Yeah, yeah. Yeah.
Mtu akifika pale, ile ni kwamba ameshafika point ambayo gereza, amekaa kwenye kifungo cha gerezani muda mrefu kiasi kwamba hakuna tumaini tena. Ndio maana mwanadamu anafika kwenye hizo level.
Okay.
Sisi sote binadamu tuliozaliwa na mwanamke, katika sehemu moja au katika hali moja, katika mahali fulani maishani mwetu, tumeshawahi kuwa watumwa au wafungwa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah.
Hata kama hutaki kukubaliana na mimi, kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji, mimi, wewe, sisi wote tumeshawahi kuwa wafungwa, kwa sababu hata Yesu Kristo, dhumuni la yeye kuja duniani ni kutukomboa sisi kutoka kwenye kifungo kinachoitwa dhambi.
Yeah.
Dhambi ilichukuliwa kama kifungo.
Yeah.
Sasa kama Bwana Yesu alishuka kutoka mbinguni kuja kutoa kwenye kifungo cha dhambi, inamaanisha kuna vifungo vingine pia. Unaweza ukawa Mkristo, lakini Mkristo ambaye yuko kifungoni, inawezekana kabisa,
Ni kwa nini inakuwa hivyo?
kwa sababu ya Biblia inasema watu wangu wanaangamia au wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Okay.
Wakristo wengi tunadhani na tumeaminishwa hivyo kwamba ukiwa na nguvu nyingi, tunapenda kuita upako, ndio unakuwa unampinga shetani au unamshinda yule mwovu au ufalme wa giza. Lakini kiukweli kabisa nguvu au mamlaka ya kiroho ambayo haina maarifa, Biblia inasema ni kama vile mtu ambaye mtumwa, actually inasema mrithi. Biblia inasema mrithi angali mtumwa, angali mdogo. Mrithi angali mdogo ni sawa na mtumwa.
Yeah.
Mrithi angali mdogo ni sawa na mtumwa.
Na mtumwa.
Yaani wewe kama unastahili kurithi mali za babako, lakini uko katika umri mdogo, kuna watu wanaweza wakakuendekesha, yaani wakakuendesha, sio?
Yeah, sure.
Unanielewa?
Nakupata vizuri.
Mrithi angali mdogo ni sawa na mtumwa. Kwa nini imechukuliwa mdogo mtoto? Ni kwa sababu mtoto hana maarifa au upeo wa kufikiria mbali na ukua upana ule. Kwa hiyo unaweza ukawa una nguvu za Mungu, ni mwombaji mzuri, mfungaji mzuri, mhudhuriaji ibadani mzuri, chochote unachofanya vizuri, lakini maarifa ya ulimwengu ambao unatumikia.
Yeah.
Kwa mfano nikisema ulimwengu unaotumia, kumbuka kuna aina mbili za falme au ulimwengu, kuna giza na wa Mungu.
Yeah.
Unabidi uwe na una maarifa ya Mungu kiundani zaidi ya maarifa general tu ambayo kila mtu anayo.
Okay.
Unabidi umtafute Mungu. Biblia inasema nawapenda wanitafutao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Umeniona? Kuna neno bidii. Sasa juhudi.
Juhudi. Yeah.
Sasa hivi unafahamu kwa nini ufalme wa giza unaonekana, unasonga? Nikiwa namaanisha kiuhalisia kabisa watu wengi duniani wapo kwenye mikono ya yule mwovu ambao wanamuita shetani.
Yeah.
Hiyo ni haipingiki.
Yeah. Iko wazi.
Inaonekana kama watu wengi waliopo katika Kristo au watu wa Kristo ni wachache. Na ni kweli Yesu Kristo mwenyewe alikiri akasema njia inayoelekea kwenye mauti na kwenye uovu ni pana, lakini njia inayoelekea kwenye uzima ni nyembamba na imesongwa sana.
Yeah.
Akiwa anamaanisha ni wachache ambao wanaiona hiyo njia, wanaenda wanaiona njia ya uzima ambayo ni njia ya haki, au niseme ni njia ambayo ni sahihi, nikiwa namaanisha ni mwenendo sasa wa maisha.
Wachache. Yeah.
Watu wengi tunakamatwa na vitu vingi.
Yeah.
Adui ana mitego mingi. Sasa katika hayo yote nataka nieleze aina moja ya roho kabla sijamueleza Roho Mtakatifu kwa upana. Aina moja ya roho. Naomba nichukue muda wangu.
Sawa. Hamna shida.
Unaweza kwa neema ya Mungu ukakata vipande mpaka pale tutapoisha.
Amen, amen, amen. Hamna shida. Wala usijali.
Watanzania tuna kitu ambacho tumeshawahi kusikia. Nitaongelea Tanzania kwa sababu sisi ni Watanzania.
Tuko hapa.
Tuna vitu viwili vinavyotusumbua Davista.
Vitu gani? Na mimi mmoja wapo au?
Watanzania wote, mimi na wewe.
Kwa mimi na wewe au wewe unajiweka pembeni kwa sababu unatuelezea hapa kidogo.
No. Wote, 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 wote.
Sawa.
Na utanielewa. Kila Mtanzania au asilimia kubwa ya Watanzania, unajua najaribu kuwa natumia kauli nzuri ili nisimchanganye mtu akaona labda tunaongelea tu Mkristo. Mimi naongelea, ndio maana nimesema Watanzania na tutakubaliana.
Okay, sawa. Umezungumzia watu wote.
Muislamu, mimi sijasema Wakristo wa Tanzania, nimesema Watanzania. Kwa nikiwa namaanisha kwamba kila Mtanzania ametokea kwenye familia ambayo ina koo au kwenye ukoo fulani.
Yeah. Yeah. Tujumlishe wa Afrika kwa sababu wako wa Kenya, Rwanda, Burundi, wa Kongo na wenyewe ni wa Afrika pia.
Tuwaweke wa Afrika, tuwaweke wote, tunafanana vitu vingi.
Tunafanana vitu vingi Afrika. Yeah.
Now, Waafrika tuna koo, yani koo ni chimbuko la familia zetu.
Yeah.
Origin, chanzo. Kabla yako wewe kulikuwa kuna mtu ambaye ana jina kama la kwako, kulikuwa kuna mtu ana tabia kama za kwako, kulikuwa kuna mtu anawaza kama wewe, kulikuwa kuna mtu ambaye ana vipawa na karama vinavyoendana kama wewe, ambaye umetoka ndani yake au umechipuka kutoka kwenye familia ile au kwenye ukoo ule, kwenye chimbuko hilo.
Yeah. Yeah.
Wa Afrika umeniambia, eh?
Yeah.
Na hata wewe Davista, ndio maana nimesema hata mimi ni kila mtu.
Yeah.
Tuna shida ya vitu vinavyoitwa mizimu. Ndio maana nasema kabla sijamuongelea Mungu na roho ya Mungu, nimetoa andiko. Mtu mmoja aseme anataka kuongelea vitu vingine vya ajabu.
Yeah.
Hapana, kabla sijamuongelea, sijamalizia kwa kumweleza Roho Mtakatifu na uwezo wake, acha nimsaidie mtu ili, kwa sababu huwezi ukaniambia Mungu anaponya afu sijakupa anaponya nini, si ndio?
Yeah. Yeah. Sure.
Mungu tumeona kifungo, alipo Roho kuna uhuru. Kwa hiyo kama kuna uhuru unamaanisha tumetolewa sehemu ya kifungo. Huwezi ukawa huru kama kulikuwa hakuna shida, hakuna kifungo.
Yeah, kweli.
Huwezi ukaniambia uko huru, kwani nilikuwa kwenye kifungo, nilikuwa kwenye shida. Kwa hiyo ili uwe huru lazima uwe umetolewa kwenye hali fulani mbaya, si ndio?
Yeah.
Sasa nataka niongelee hiyo mbaya, alafu tuje tuimalizie kwa hii uhuru iliyoandikwa kwenye Wakorinto.
Okay. Sawa sawa.
Sisi sote wa Afrika tu, nitaongelea Afrika, mimi simjui mzungu, mimi namjua Mwafrika mwenzangu, eh?
Yeah.
Tunapata shida kwenye chimbuko la nini? La koo, imani za koo zetu.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho kinaongoza kila koo ni kitu kinachoitwa mizimu. Na wewe unanielewa kidogo.
Nakupata vizuri.
Mizimu ni tatizo la kwa nini Davista, kama ushawahi kufika sehemu ukahisi kama mbona mambo hayaendi, lakini kila ninachojaribu najaribu kufanya sahihi, asilimia kubwa unatakiwa uanze kujiuliza, je, nimeshughulikia mizimu na roho za miungu ya familia na ukoo wetu? Ni swali ambalo mtu yoyote Mwafrika ambaye anataka kufika mahali anatakiwa ajiulize.
Okay.
Na nikiongelea anataka kufika mahali, naongelea anataka kufika mahali kwa neema ya Mungu. Unajua kuna watu wawili, kuna mtu ambaye yeye haamini kwamba Mungu anaweza.
Yeah.
Yeye anaamini kwamba mizimu hiyo hiyo ndio inambariki na kumsaidia. Mimi sijaja kwa ajili ya mtu huyo, lakini nataka pia anisikie madhara.
Yeah.
Alafu kitu cha pili, Davista, naomba nirudi sasa Tanzania. Sijui sasa tena, sijui Burundi, mimi sijui Tanzania.
Sawa, rudi nyumbani. Sawa.
Shida nyingine ya pili, nimesema ziko mbili.
Yeah.
Ya kwanza mizimu ambazo zimetokana na koo na maagano ya mafamilia na kila kitu na miungu.
Yeah.
Ya pili ni majini.
Majini. Okay.
Neno majini ni neno hodari Tanzania kuliko nadhani nchi yoyote kwenye East Africa.
Okay.
Labda Tanzania na sehemu kidogo ya Kenya ambao wanaitaga Mombasa.
Yeah.
Neno majini ni kitu cha kawaida sana.
Pwani pwani.
Pwani, yani ni kauli.
Yeah.
Ila Tanzania hata wale watu ambao wako, unajua kuna yale pwani, alafu kuna wale watu ambao wapo wanaita bara ndani ya nchi, mbali kidogo na bahari na nini kule katikati.
Bara ya. Yeah. Katikati. Yeah.
Tanzania hivyo vitu vimefika mpaka kule.
Yeah.
Nchi zingine zinaishia tu kule pwani, kama Mombasa, sana sana Mombasa. Ukienda huko ndani ndani Kenya unaweza ni fununu tu, ila sio, haiko deep.
Yeah.
Sasa nataka niwaeleze watu kwamba hizi ni nini, alafu madhara yao ni nini, alafu jinsi gani tunaingiza ile andiko la Wakorinto wa pili 3:17.
Yeah. Yeah.
Wakorinto wa pili 3:17 inaingiaje?
17. Yeah.
Ndio maana nasema tuongelee roho leo.
Hamna shida.
Tusimuongelee mtu, tuongelee roho, kwa sababu tunamwabudu Mungu roho, tunashindana na shetani roho, kila kitu karibia roho roho.
Yeah.
Sisi wenyewe tumebeba ndani yetu roho,
Na tukifa tunaacha mili, roho tunakuwa roho.
tunakuwa roho. Umeelewa? Kwa hiyo roho hatuwezi tukasema tujidai kama si kitu muhimu, kwa sababu mwili huu utapita.
Yeah.
Nilishafundishaga nikaambia mwili ni kama nguo.
Yeah.
Nilifundisha vizuri nikasema ni nguo, lakini huu mwili ni hii, ila inayofanya movement sio nguo, ni mkono huu, Ni ule mfupa.
Yeah.
Jinsi unavyoona hii Davista, ndivyo mwanadamu alivyo. Naomba nitumie mkono huu. Huu ni mwili wa mwanadamu.
Yeah. Yeah.
Hii ngozi ni kitu kinachoitwa nafsi.
Okay.
Nikiifinya ngozi yako unasikia kitu
Nimesikia na hapa ume Yeah.
kama mtu kanigusa. Ndivyo nafsi ilivyo. Na katika nafsi ya mwanadamu ndipo kuna mawazo ya mwanadamu, kuna hisia. Ukiamka asubuhi ukahisi ukawa una huzuni, huzuni hiyo haijatoka kwenye mwili.
Okay.
Mwili una react hisia za nafsi yako.
Okay.
Umeelewa?
Nakupata.
Alafu roho ndo ule mfupa. Si unanielewa? So kuna nguo ambayo nguo hii hata uifanye nini, hii nguo yani hii si wewe, imevaa.
Yeah.
Yani Mungu alivyokuwa anatuumba huu mwili alikuwa anataka kuvisha ile roho kitu kinachoweza kuonekana, kinashikika. Akaona ngoja niweke hii cover. Eh?
Yeah.
And therefore akaweka nafsi ambayo ndo mahali mwanadamu anahisia kulia, hasira. Hasira haitokani na mwili, Davista.
Okay.
Usifikirie hasira yako inatokana na hii ngozi.
Yeah.
Hasira imetoka kwenye kitu, ndio maana nakwambia amejaa na hasira ndani yake.
Haiwi nje.
Sio kitu cha nje, ila tunakiona nje, mwili una react sawa sawa na hisia.
Yeah.
Ha?
Ni sana useme maumivu pia.
Maumivu.
Yeah.
Maumivu sio mwili.
Yeah.
Ila hivi unafahamu, huu mwili unaweza ukauchana chana kama akili, nikiwa naongelesha the mind. The mind sasa ndo fahamu, akili ya mwanadamu ndo mahali penye nafsi.
Okay.
Eh? Mahali penye nafsi ndo hapa sasa.
Nakupata.
The mind tunaita kwa Kiingereza, ile ufahamu wa mwanadamu kwamba hapa nimepata ajali, hapa kuna mtu kanisema, unajua ile kuna mtu ananiongelea vibaya, kwa nini huyu hivi?
Yeah. Yeah.
Ni hapa. Sasa hiyo ukitoa hiyo kitu, huu mwili hata uchane vipi, hautosikia maumivu. Kama ufahamu, niamini mimi, mtu aliyo paralyze hata umpige vipi, ile sehemu haina connection na ubongo, kwa hasikii.
Ya ubongo, yeah. Hamna kitu hata ukitoa mguu.
Yaani wewe hata utoe kila kitu hapo, hasikii kwa sababu hamna mawasiliano kati ya ile sehemu na fahamu zake, ambapo fahamu zake ndio hisia zake.
Yeah. Okay.
Eh?
Yeah.
Lakini ipi ina nguvu? Hii nguo, hii nini, ngozi au mfupa? Nikifanya hivi nini nguvu imetokea wapi? Kwenye mfupa.
Kwenye mfupa kwa sababu yeah.
Mfupa ndo una nguvu, ndo roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ina nguvu sana, kwa sababu roho ya mwanadamu ni sehemu ya Mungu ndani ya mwanadamu.
Okay. Sehemu ya Mungu ndani ya mwanadamu.
Kumbuka, Bwana ni roho,
Yeah.
wewe una roho. Hajasema Bwana ni nafsi au Bwana ni mwili. Bwana ni nini?
Roho.
Tumesoma. Kwa roho, ukishaona Bwana ni roho afu imeandikwa herufi kubwa, R kubwa, ujue anamaanisha kwamba yeye ndo roho inayotawala. Inamaanisha sisi tumepewa sehemu ya roho yake.
Yeah.
Muislamu, Mwindi, Mchina, Mkristo, whatever, Mwafrika, yoyote ana sehemu ya Mungu ndani yake.
Mwanadamu yeyote.
Ili uitwe kiumbe wa Mungu inabidi uwe na sehemu yake. Ili wewe uitwe mtoto wa fulani lazima uwe na chembe chembe zake.
Okay.
Chembe chembe ya Mungu ndani yetu ni sehemu ya roho yetu.
Okay.
Ha?
Nimekupata?
So roho ndio inayokufanya wewe Davista uendelee ukishafanya mambo yote, kuna ile unakaa binafsi unasema sema kuna kiama, lakini iko siku.
Kuna yeah.
Yaani kuna sehemu ndani yetu tunapenda kuita ubinadamu.
Yeah.
Ha? Hivi unaifahamu binadamu yule yule ambaye alikuwa amepata jazba. Ndio maana nafsi ina shida sana ujue. Nafsi ya mwanadamu ina mambo.
Okay.
Yesu akasemaje? Kabla sijamalizia, Yesu akasemaje? Mwanadamu yoyote akimwangalia mwanamke akamtamani amezini.
Mwanaume au binadamu, yaani ukimtazama mwanamke ukamtamani, umezini, huhitaji kwenda kulala naye, kwa sababu nafsi yako inakuwa imeshatenda lile tendo, kwa sababu wewe sio mwili.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nakwambia ni wewe ukiona mwizi ameenda kuiba kitu, hajatenda ile dhambi pale. Dhambi haijahesabiwa kwenye kutenda pale. Sisi ndo tumesema huyu ametenda dhambi kwa sababu sisi ni binadamu, tunaona ndo tunaamini, tunaona ndo tunahukumu. Mungu aliangalia dhamira ya mtu tangia anavyotoka nyumbani, anavyoenda kuiba. Yaani pale ulishaiba nyumbani.
Yeah. Bado hujavichukua tu vitu kuvileta pale.
Kabisa. Yaani wewe kitendo cha kuchukua pale unachukua, hauibi. Wewe umeiba nyumbani, ulishapanga nitafika pale, nitapita kwenye dirisha fulani, nitafungua hivi,
Yeah. Yeah.